Oh, shalom. Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana ndugu zangu. Naamini ya kwamba nyote mko salama na mnaendelea vizuri kwa neema na rehema za Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika ibada letu la leo ambalo ni ibada nzuri sana. Sisi chakula chetu ni neno. Na mara nyingi tunapoambia watu ya kwamba chakula chetu ni neno, wengine huwaga hawaelewi. Nataka tu nikumbushe wale ambao si Wakristo wanaotufuatilia kwamba sisi tuko katika dunia nyingine kabisa tofauti. Ijalishi ya kwamba tunaweza tukale sote chakula pamoja, tukatembee katika barabara moja, tukawe na rais mmoja, tukaishi katika kaunti moja, lakini tuko watu wawili tofauti ambao tunaishi katika dunia mbili tofauti. Sisi Wakristo tumeshatoka katika ulimwengu, sasa tuko katika ngazi za kiroho, na huku katika ulimwengu wa kiroho hakuna kingine isipokuwa neno. Yaani sisi hata kama tunaishi duniani, lakini sisi si wa hapa tena. So ni kama vile tunaishi duniani, lakini sisi si wa ulimwengu tena. Yaani hatuko tena katika ulimwengu, tumeshatoka katika ulimwengu, tumekuwa sasa ndani ya Yesu Kristo. Na tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo, hakuna kingine ndani ya Yesu Kristo isipokuwa neno lake. Sasa mengine yote tunayapata katika neno la Yesu Kristo. Kwa hiyo ndo maana ya sisi kusema ya kwamba chakula chetu ni neno. Ndo maana kila Mkristo ambaye ameokoka, kila ambaye amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, focus yake kubwa ni kwenye neno. Kila mtu ambaye ameokoka hana mipango mingine katika dunia hii ya wapitaji. Tunajua sote duniani hapa tu wasafiri tena wageni. Kwa hiyo focus yetu kubwa ni kwenye neno, ni kuhakikisha tunaishi kulingana na neno, tunatembea kulingana na neno, tunaongea kulingana na neno, tunajibu wengine kulingana na neno, tunatenda kulingana na neno, na kila jambo letu liko halali kwenye mstari wa neno la Bwana. Hiyo ndo focus ya kila mtu ambaye ameokoka na ambaye ni Mkristo. Kwa hiyo Wakristo wenzangu niwakaribishe tena, ambao si Wakristo karibuni pia. Ili swala la kwa nini mwanamke ni lazima afunike kichwa ni swala ambalo nimeliongea lakini mara nyingi kwa juu juu. Wakati wa kwanza nilichukua posti moja ya maandishi marefu nikaweka kwenye Facebook yangu nikionyesha historia ya kifuniko kwa mwanamke na kwa mwanamume. Imepita karibia sijui miezi kadhaa au mwaka mzima, na nikaweka vesi nyingi za Biblia ili kwamba liweze kusaidia Wakristo. Ni kama mwaka hivi umepita tangu niweke hiyo post kwenye Facebook yangu, na nikaweka pale picha ya mke wangu. Kama si mwaka basi ni miezi kadhaa ambayo imepita, lakini naona bado kama vile kuna maswali kuhusu hili swala la kifuniko, ndo nikaamua nije nikaliweke kama vile somo ili kwamba maswali yasiwepo tena kuhusu swala la kifuniko. Ukweli ni kwamba kwanza kabisa nianze, lazima mwanamke afunike kichwa chake. Yaani hiyo ni lazima. Mwanamke yeyote ambaye hafuniki kichwa akifa anaenda kuzimu. Hiyo ni lazima. Kwa hiyo katika swala la mwanamke kufunika kichwa hakuna mjadala hapo. Hapo hakuna mjadala mwanamke anaweza funika au hawezi funika, hapana. Mjadala sio huo. Kufunika ni lazima. Kufunika ni lazima, sababu ni neno la Bwana. Kwa hiyo lazima mwanamke afunike kichwa chake katika hii Agano Jipya. Nataka niwarudishe kidogo katika historia fupi ya kifuniko cha kichwa. Amen. Kwanza kabisa kufunika kichwa wakati wa kuabudu si jambo ambalo limeundwa na mwanadamu. Kufunika kichwa wakati unasali, wakati unakaribia Bwana, wakati wowote unapokuwa karibu na Bwana, si jambo ambalo limeanzishwa na wanadamu. Hapana, ni jambo alilolianzisha Mungu mwenyewe tangu Agano la Kale. Nafikiri unanielewa vizuri. Okay. Ni jambo aliloanzisha Mungu mwenyewe tangu Agano la Kale, na baadaye Mungu akaliingiza hili katika makuhani wake wanaoingia katika hekalu, sababu tofauti ya Agano Jipya na Agano la Kale ni kwamba katika Agano la Kale hili swala la kifuniko Au kifuniko la kichwa limetajwa haswa kwa wanaume. Unanisikiliza vizuri eh? Naomba tuende polepole, sawa eh? Tufungue katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Si yoyote ambaye ananifuatilia mara nyingi waga ninawashauria uwe na Biblia yako ili tuwe tunaenenda vizuri. Mambo ya Walawi 16 na mstari wake wa 4. Sawa? Mambo ya Walawi 16 na mstari wake wa 4. Biblia inasema hivi. Huyu ni Mungu anatoa maagizo ya jinsi kuhani atakayevaa ili kumkaribia yeye mahali patakatifu na mahali patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mavazi ya makuhani. Nataka kwanza niwaonyeshe historia ya kufunika kichwa katika Agano la Kale. Sawa? Ila haya yote ambayo ninaongea hapa nilikuwa nimeshayaongea kwenye post ambayo nimeweka kwenye Facebook yangu kuhusu kifuniko cha kichwa cha mwanamke ni nini. Na hii posti imetoa details nyingi na vesi nyingi sana. Mungu akaanza ambia watumishi wake akasema, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, yani kuhani huyo atavaa kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, yani ndani ya kanzu anavaa pia suruali ya kitani, sawa. Atafungwa ule mshipi wa kitani, anafungwa mshipi wa kitani. Kumbuka huu mshipi una maana yake na unafungwa kulingana na eneo fulani, kulingana na maana. Nafikiri tuliongea sana na nitaongea sana haya katika somo lijalo ambalo nitaongea kuhusu aina tatu za ukuhani, sababu ukifunga ule mshipi hapa kiunoni una maana yake, na ukifunga ule mshipi hapa chini ya matiti ya mwanaume una maana yake. Unakumbuka huo mshipi, yani ile kamba ambayo kuhani anafunga juu ya kanzu lake, na una namna ya kufungwa hapa ule mshipi una namna ya kufungwa hapa ili utoe kitu kama vile nane. Na ukifungwa hapa kiunoni una maana yake, na ukifungwa hapa juu una maana yake, sawa. Na usipofungwa pia una maana yake. Kwa hiyo katika Agano la Kale mambo yalitembea hivyo kwa kanuni ambazo Mungu alizozitoa. Kwa hiyo naendelea kusoma hapa. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Kwa hiyo katika mavazi matakatifu kulikuwa pia kofia ya kitani, ili kwamba huyo kuhani mkuu amkaribie Bwana, aende kuabudu, amkaribie Yesu, alikuwa analazimika kuvaa nini? Kofia. Hivi tuko wapi katika Agano la Kale? Ina maana katika Agano la Kale mwanaume aliruhusiwa kuvaa kofia kwa ajili ya kufunika kichwa chake anapokwenda kuabudu Bwana. Sio hapo tu, niongeze vesi nyingine katika kitabu cha Zekaria. Kuna Zekaria, sijui kama nitapapata haraka iwezekanavyo, haswa kulingana na muda wangu jinsi ulivyo mchache, au niwape tu vesi alafu mimi nisome vitabu vingine. Katika kitabu cha Zekaria, Zekaria sura yake ya ngapi? Zekaria sura yake ya 3 mstari wa 5 hadi wa 7. Ukifungua hicho kitabu na ukianza kupasoma hapo, utakuta pia mahali ambapo Mungu mwenyewe ameruhusu watumishi wake kuvaa kitu kichwani. Amen. Hizi ni thibitisho tu ambazo ninatoa ili kuwapeleka katika Agano la Kale, na mfahamu ya kwamba katika Agano la Kale mwanaume alivaa kitu kichwani kabla ya kwenda kukutana na Mungu. Ukitoka katika kitabu cha Zekaria unaingia katika kitabu cha Ayubu 29 na mstari wake wa 14, au unaingia pia katika kitabu cha Zekaria 24:17 na kuendelea. Katika Zekaria 27:17 na kuendelea, Zekaria 24 sura ya 24 mstari wa 17 na kuendelea. Kwanza mbele tulisoma Zekaria 3:5 hadi 7.
Ya pili ni Zekaria 24:17 na kuendelea, na nyingine ni Ayubu 29 na mstari wake wa 14. Hapo utaona Mungu akitoa maelekezo kwa wanaume wafunike vichwa vyao kabla ya kuingia patakatifu. Tunapatana vizuri hapo?
Ndiyo.
Zekaria, Mungu alimwamuru Zekaria avae kilemba wakati akitabiri yeye kama nabii. Na aliyemwamuru Zekaria kufanya hivyo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Ndio hapo ambapo nimesema mtasoma katika Zekaria 24:17, 24. Mungu ndiye aliyemwamuru Zekaria vaa kilemba. Ni Mungu aliyetoa hiyo agizo kwa Zekaria avae nini? Kilemba, kabla ya kwenda kufanya nini? Kutoa unabii. Kwa hiyo katika Agano la Kale Mungu aliamuru wanaume kuweka vitu kwenye vichwa vyao, kuweka makofia, kuweka vilemba. Tunapatana vizuri eh? Hakuna mahali, hakuna vesi hata moja katika Biblia hii ambako Mungu ameamuru mwanamke avae kilemba. Tunafatana vizuri hapo eh? Nimeanza na kusema ya kwamba kufunika kichwa, mwanamke kufunika kichwa ni lazima, ila nikaweka hapo kapoti kingine, kifuniko ni nini? Ukiingia katika Agano la Kale, kwa sababu muda wangu ni mchache, mahali chache ambapo wanawake walifunika vichwa, kwanza ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24 na mstari wa 65. Hapo ni Rebeka akijifunika kichwa ili kumlaki mme wake Isaka. Ina maana Rebeka kabla hajakutanana na mme wake Isaka alikuwa hajafunika nini? Kichwa. Lakini sasa Rebeka alipoona Isaka anakuja, Rebeka akachukua kitu akaweka juu ya kichwa, akamkaribia mme wake Isaka. Ndo mahali pa kwanza hapo katika Biblia ambako mwanamke alianza kufunika kichwa. Mahali pa pili ni katika Mwanzo 38 mstari wa 14 hadi 19, ambapo Tamari alijifunika ili kuficha utambulisho wake. Nani alijifunika? Tamari. Tamari alijifunika kichwa ili kuficha utambulishi wake. Kwa hiyo sasa, kuhusu swala la kufunika kichwa, tunakuja kugundua sote pamoja ya kwamba Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo alitoa agizo katika Agano la Kale kwa mwanaume kuweka kilemba au kofia juu ya kichwa kwa ajili ya kwenda kumwabudu, lakini hakutoa hilo agizo kwa mwanamke. Hiyo vesi katika Biblia haipo. Tunaelewana vizuri eh? Lakini sasa katika mwendeleo wa siku ikageuka kama desturi ya taifa, ikageuka kama mila ya taifa, wanawake kufunika nini? Vichwa na kuweka nini? Kilemba. Lakini kwenye maandiko haipo, hautaona hiyo. Yaani ili swala tumelikalia chini, tukalisoma na kusomolola, tukaliendea kwenye magoti, Roho Mtakatifu akaja akatufunulia. Ndio, hakuna hilo andiko katika Biblia ambako Mungu ameagiza mwanamke aweke kitambaa juu ya kichwa. Halipo hilo andiko, halipo. Yaani Biblia nzima ndio isoma zote. Hapa ninazo karibia lugha tatu, nina ya Kifaransa, ya Kiswahili na ya Kiingereza. Halipo hilo andiko, na mtu yeyote akilipata alitumie. Sawa, andiko ambalo linasema mwanamke aweke kilemba juu ya kichwa chake. Lakini naendelea na historia, sawa? Ikageuka kama tamaduni ya wanawake wa Kiyahudi kuweka vilemba juu ya vichwa vyao. Wanaume pia ikageuka kama nini? Tamaduni ya kuweka vilemba juu ya vichwa vyao. Hadi leo hii tunayoongea mimi na wewe, wanaume wa kanisa la Kiyahudi wanaweka kofia juu ya vichwa vyao wanapomkaribia Bwana, wanaweka kakofia kamoja kadogo hivi hapa, yaani ishara ya kufunika kichwa chao. Kwao ni ishara ya heshima, ni ishara ya kunyenyekea.
Hadi leo hii tunayoongea mimi na wewe, wanawake wa Kiyahudi wanaweka pia vitu juu ya vichwa vyao, sababu ilikuwa ya kwamba mwanamke anapoolewa katika Agano la Kale, na ndo maana wakati huyu anaenda kulakiwa na mke wake, wakati Rebeka anapoenda kulakiwa na mme wake Isaka, sababu tunakumbuka Rebeka alienda kuchukuliwa na yule mtumishi wa baba yake Ibrahimu. Kwa hiyo wakati Rebeka alienda kuchukuliwa kutoka kwao, ameletwa na ule mtumishi wa Ibrahimu, wakati aliona mme wake Isaka akajifunika nini? Kichwa. Sababu ilikuwa ni tamaduni kwamba ukienda kuolewa unajifunika kichwa, unaweka kile kilemba juu ya kichwa chako. Ulikuwa ni utamaduni, sio sheria. Kumbukumbu la Torati lote liko hapa, haikuwa sheria ambayo Mungu aliweka, ila ilikuwa ni utamaduni. Kwa hiyo sasa katika mwendeleo wa hilo kama utamaduni, lakini sio sheria ya nani? Ya Mungu. Tunafuatana vizuri hapo. Sheria ya Mungu ilikuwa kwa wanaume. Sheria ya Mungu ilikuwa kwa wanaume. Ndio hapo ambapo nimesoma katika Mambo ya Walawi 16:4, nimesoma katika Zekaria 3:5-7, nimesoma katika Ayubu 29:14, nimesoma katika Ezekieli 24:17 na kuendelea. Zekaria 3:5-7, Ayubu 29:14 na kuendelea, Ezekieli 24:17 hadi 24. Hii ilikuwa ni desturi, ni sheria kwa wanaume, for men but not for women. Hivi tunapatana vizuri? Lakini sasa ikageuka ikawa tamaduni, ikawa habitude pia kwa wanawake kufanya nini? Kufunika vichwa vyao. Sasa huo mwendeleo ukaendelevu na ukaendelevu katika pia makanisa. Kwa hiyo katika kanisa la Kiyahudi wakawa pia wanafanya nini? Wanafunika. Sawa? Unajua hatuwezi jifunza chochote sisi kwa Uislamu, sababu kati ya Uislamu na Ukristo kuna utofauti wa miaka 500. Ina maana Uislamu umeanza hapa jana tu. Ni Uislamu ndio unaweza ukajifunze kitu kutoka kwetu sisi, sio sisi kujifunza kwa Uislamu. Are you hearing me? Kwa nini? Kwa sababu sisi ndo Ukristo ndo ulianza kwanza, ukaendelea, baadaye akazaliwa Muhammad baada ya miaka karibia 500 au zaidi ya 500 ndo Uislamu ukaanza. Ina maana Uislamu si umeanza na Muhammad, sawa? Ina maana Uislamu umekuja kuanza, Ukristo umekisha kuwepo zamani. Sasa Uislamu ulipoanza nao wakaendelea na ile mila. Hivi unanipata vizuri eh? Aha. Sasa wakati Ukristo ulipoanza kubobea, Agano Jipya likaleta mambo mapya. Unanipata vizuri eh? Agano Jipya likaanza kutoa sasa mstari wa jinsi mambo yatakavyoenenda. Ndiposa sasa Mungu akamvuvia mtumishi wake Paulo. Sasa Paulo akaanza kuandikia Wakristo barua ya jinsi watakavyoenenda. Na hili swala la kifuniko cha mwanamke nao cha mwanaume pia lilikuwa ni shida. Kwa hiyo ikabidi sasa Paulo aandikie Wakorinto kuhusu swala la kifuniko. Sababu ona jinsi nilivyokueleza tangu hapo mwanzo, wanaume wanafunika, wanawake wanafunika. Kwa hiyo ilibidi sasa Paulo atoe mwanga kulingana na uvuvio wa Roho Mtakatifu katika Agano Jipya kuhusu swala nzima la kifuniko. Ndo hiyo ambayo watu wote waga tunasoma Wakorinto wa kwanza, sawa, sura ya 11 mstari wa kwanza hadi 16. Sasa katika Wakorinto wa kwanza sura 11, Paulo sasa akaandika, akaleta amri sasa ya Kikristo katika Agano Jipya, sababu Wakristo, dini ya Kikristo na dini ya Kiyahudi ni dini mbili tofauti. Hivyo unanipata vizuri? Kwa hiyo sisi kama Wakristo hatuna lolote la kuiga katika dini ya Kiyahudi. Sisi kama Wakristo hatuna lolote la kuiga katika dini ya Kiislamu. Sisi kama Wakristo mstari wetu ni kutembea kadiri Mungu alivyotufundisha kupitia Mtume Paulo.
Sababu Mtume Paulo ndiye na mtume wetu sisi mataifa. Mtume Paulo ndiye aliyevuviwa na Mungu kwetu sisi. Kwa hiyo sasa Mtume Paulo akaleta utaratibu mpya kuhusu swala nzima la kifuniko, aidha kwa mwanamume, aidha kwa mwanamke. Lakini kumbuka katika Agano la Kale aliyeambiliwa afunike kichwa chake alikuwa ni mwanaume. Kadiri verse ambazo nimeshasoma. Are we together?
Yes.
Good. Sasa tuingie sasa tusikie barua aliyoandika Paulo kwa Wakorinto, yani Wakristo walioko Korinto, kuhusu hili swala la kifuniko, kifuniko cha kichwa. Na hili swala ni swala liko very serious. Inapaswa kulichukulia very serious. Mungu hawezi ongea jambo bure. Ukiona Mungu anaongea jambo, maana yake hilo jambo ni jambo nzito. Sasa watu wengi hawajui uzito wa swala la kifuniko, hawajui. Hawajui. Wengine wanafunika tu, ila hawajui maana na uzito wa swala la kifuniko. Swala la kifuniko ni swala nyeti sana. Sisi katika imani letu, mwanamke asipofunika kichwa una haki ya kumfukuza. Si unajua hivyo?
Ndiyo.
Si unajua ndugu Branham alisema hivyo? Ehe, ndugu Branham anasema mwanamke asipofunika kichwa chake, wewe mwanaume una haki ya kumfukuza, lakini hautaoa mwingine. Kuna sababu moja tu ya kufukuza mwanamke na uoe mwingine. Unajua ni sababu gani?
Ndiyo.
Ni sababu gani ambao unaweza ukafukuza mwanamke na ukaoe mwingine, na hata kama yule mwingine angali hai? Ni sababu gani?
Kama mwingine angalia.
Angali hai, unafukuza huyu uliye naye ili uoe, na una haki ya kuoa mwingine na Mungu anakubali. Ni sababu gani? Ni sababu ya uasherati. Yaani mwanamke akiwa msharati, una haki ya kumfukuza na kuoa mwingine. Hapana mzinzi,
Mshahara.
msharati. Kuna tofauti kati ya uasherati na uzinzi. Sasa ule msharati pekee ndiye ambaye una haki ya kumfukuza na kuoa mwingine. Sasa usharati ni nini na uzinzi ni nini? Sawa pale? Usharati ni kufanya tendo la ndoa na wewe hujaolewa, na uzinzi ni kufanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine ambaye si mume wako. Sasa mwanamke msharati unaweza ukamfukuza kwa usharati wake. Maana yake nini? Iko hivi sasa, kabla hamjaunganishwa ndoa, unanipata vizuri? Yawezekana yule mwanamke utakayeunganishwa naye ndoa sio bikira tena. Kwa hiyo yule mwanamke lazima aje kwako akueleze kila kitu alichopitia katika maisha yake. Unanipata vizuri hapo eh? Akwambie mimi si bikira tena, niliwahi kufanya hiki, niliwahi kutembea na fulani akanibikiri, kwa hiyo mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi. Akisha kueleza maisha yake yote kabla mjafungwa ndoa, hamjafungiwa ndoa, kabla mjabarikiwa na mchungaji, anatengeneza hiyo dhambi. Mnaenda kwa ule mtu kama yupo au kama yuko hai, kama anaonekana, anatengeneza hilo swala la yeye kufanya uzinzi kabla hamjaoana. Unapata vizuri hapo eh?
Ndiyo.
Sasa hivyo limeisha mbele za Mungu, hakuna shida tena, mnaweza mkaoane na mkaishi vizuri. Lakini sasa akikudanganya ya kwamba yeye yuko bikira, eh? Anakudanganya ya kwamba yuko nini? Bikira, akafanya fanya dawa zake, si unajua kuna dawa nyingi leo, mpaka akaonekane kama vile ni bikira. Mnakaribiana naye for the first time, anatoka blood, unaona kabisa huyu ni bikira, kumbe ni madawa madawa aliyoyafanya, ila wewe hujui, si ndio hivyo eh? Sasa baada ya miaka 10 anakuja Mungu anamgusa nini, anajuta nini, anakuja kutubu kwako. Mume wangu, naomba unisamehe, uliponioa sikuwa bikira tena, nilikudanganya. Ndugu Branham anasema hivi kwamba tangu mwanzo mlioana kwa misingi ya uongo, kwa hiyo hiyo sio ndoa tena, hiyo sio ndoa halali mbele za Bwana. Wewe mwanamume una proposition mbili, aidha unaweza ukamsamehe au una haki ya kumfukuza na kuoa mwingine kwa sababu alikudanganya. Kwa hiyo hiyo tu ndio sababu pekee ambayo unaweza ukafukuze mwanamke kwa kukudanganya na ukaoa mwingine, lakini pia una haki ya kumsamehe. Are we together?
Yes.
Kwa hiyo sasa hili swala la kifuniko ni swala nyeti sana, nyeti sana, ni swala nzito sana. Paulo ikabidi aandike barua kwa Wakristo waliokuwa Korinto. Tunapatana vizuri eh?
Ndiyo.
Na hiyo barua ikatoa mwongozo kwetu sisi wote wa Kristo kuhusu swala la kifuniko cha mwanamke na cha mwanamume.
Si tunaelewana vizuri? Sasa tuisome. Tusome sasa, tuingie katika Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Unaita Louise humu. Louise ataweka fujo hapa. Tuingie sasa katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 11. Tunaanza, eh? Paulo anaanza andikia watu walioko wapi? Korinto. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Ndio hivi vichwa ambavyo nimeandika hapa. Katika hili swala la kifuniko kuna ishu moja nzito sana. Nitafutie shifu hapo nje. Kuna ishu moja nzito sana. Haleluya. Hii ishu ya kwanza ambayo tunapaswa kufahamu ni swala la kichwa. Swala la nini? Kichwa. Sawa. Kuna vichwa vitatu. Okay? Na kuna viwiliwili vitatu. Okay? Hivi tunaelewana? Okay. Kamata ije mwende naye nje. Zawa. Wende na ije nje. Atanivuruga. Wende naye nje. Sasa Mungu ni kichwa cha nani? Cha Kristo. Tunaelewana vizuri hapa? Da ije, unaelewa? Unaelewa? Okay. Kristo ni kichwa cha nani? Cha mwanaume. Tunaelewana vizuri hapo eh? Na mwanaume ni kichwa cha nani? Cha mwanamke. Katika lugha ya Kifaransa wanasema chef. Okay, hebu subiri nisome. Kifaransa ndo hichi hapa. Ili swala la kifuniko cha kichwa cha mwanamke ni swala nyeti sana na ni swala ambalo linapaswa lichukuliwe kwa umakini sana. Kifaransa inasema hivi: J'ai voulu de ce que vous vous souvenez de moi à tous égards, de ce que vous retenez mes instructions telles que je vous les ai données. Je veux cependant que vous sachiez que Christ est le chef de tout homme, que l'homme est le chef de la femme et que Dieu est le chef de Christ. Kwa hiyo Kifaransa wanaita chef. Chef manake boss, manake mkuu, kiongozi, manake mwenye mamlaka, maana yake kichwa katika lugha nyingine. Tunafuatana vizuri hapa. Kwa hiyo Mungu Kristo analazimika kutii nani? Mungu, sababu Kristo ni kiwiliwili cha Mungu. Mwanaume analazimika kutii nani? Kristo, sababu mwanaume ni kiwiliwili cha nani? Cha Kristo, na Kristo ni kichwa cha nani? Cha mwanaume. Good, na nipata vizuri, unaelewa dazawa? Na jambo la mwisho ni mwanamke anapaswa kutii nani? Mwanaume, sababu mwanamke ni kiwiliwili cha nani? Cha mwanaume, na mwanaume ni kichwa cha nani? Cha mwanamke. Tunapatana vizuri hapo eh? Tunapatana vizuri hapo eh? Tunaelewana vizuri hapo eh? Ina maana sasa katika hivi vichwa vyote vitatu kila kimoja tena ni kichwa, lakini kuna mmoja tu ambaye si kichwa. Ni nani? Mwanamke. Sababu hawa wengine, Kristo ni kiwiliwili lakini tena ni kichwa. Si Kristo ni kichwa cha mwanamke? Mwanaume ni kiwiliwili lakini tena ni kichwa, sababu mwanaume ni kichwa cha mwanamke, lakini mwanamke sio kichwa cha yoyote. Tunaelewana vizuri hapa? Mwanamke sio kichwa cha yoyote. Hata pusi nyumbani, mwanamke sio kichwa cha pusi. Hata ule mbwa nyumbani, mwanamke sio kichwa cha mbwa. Biblia haisemi eti mwanamke ni kichwa cha yoyote. Mwanamke sio kichwa cha yoyote. Are we together?
Yes.
Nataka tuelewane vizuri hapa. Hivi tunaelewana vizuri eh? Aya, nashuka sasa na maandiko. Paulo huyo anaandikia Wakristo walioko wapi? Korinto, kuhusu swala la kifuniko. Amen. Okay, naendelea kusoma.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa, yu aibisha kichwa chake. Mambo yanaanza kugeuka tofauti na Agano la Kale. Tumepatana vizuri hapo eh? Katika Agano la Kale tuliona Mungu alimruhusu mwanamume afunike kichwa. Unaelewa vizuri hapo eh? Lakini sasa katika Agano Jipya Paulo anakuja anasema ya kwamba huyu mwanamume anaposali hapaswi kufunika kichwa, sababu akifunika kichwa anaaibisha kichwa chake. Kichwa cha mwanaume ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo mwanaume huyu ambaye pia yeye ni kichwa, sababu mwanaume pia ni kichwa kwa mwanamke, hapaswi kufunika kichwa, ataibisha kichwa chake ambaye ni Kristo, sababu yeye pia mwanaume mwenyewe ni kichwa. Kwa hiyo sasa, kwa heshima ya Kristo, mwanamume hapaswi kufunika kichwa, tofauti kabisa na dini la Kiyahudi, sababu katika kanisa ya Kiyahudi lazima mwanaume afunike nini? Kichwa. Na kumbuka sasa, kanisa Katoliki ilitoka katika kanisa la Kiyahudi. Hivi mnaelewa vizuri hapa? Ndo maana hata papa anafunika nini? Kichwa. Kwa nini anafunika kichwa? Ni kwa sababu ako na zile tabia za Kiyahudi ambazo kabisa ni kinyume na Ukristo wa Agano Jipya. Unaelewa dazawa? Unapata vizuri eh? Kwa hiyo mwanamume anakatazwa kufunika nini? Kichwa. Somo letu ni kwa nini mwanamke ni lazima afunike kichwa? Kwa nini? Naendelea. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yu aibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yu aibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. My goodness. Lakini sasa kwa mwanamke lazima afunike nini? Kichwa. Amen. Sababu mwanamke asipofunika kichwa, yeye sio kichwa. Sio kichwa. Tuliona mwanamke sio kichwa kwa yoyote. Kwa hiyo yeye mwanamke ni kiwiliwili tu. Kwa hiyo asipofunika kichwa, yeye anataka kujifanya kuwa kichwa, wakati yeye sio kichwa. Kwa hiyo mwanamke yeye lazima afunike kichwa ili aheshimu, aseme ya kwamba mimi sio kichwa, nina kichwa kingine, na ambacho kichwa cha mwanamke ni nani? Mwanaume. Hivi si mnapata vizuri hapa? Mnaelewa vizuri hapa? Kwa hiyo katika hili swali letu, kwa nini mwanamke ni lazima afunike kichwa? Kwanza ni kwa sababu ya heshima kwa kichwa chake. Jibu la kwanza hilo. Kwa nini mwanamke afunike kichwa? Ni kwa sababu ya heshima kwa kichwa chake. Kichwa cha mwanamke ni nani? Mwanaume. Kwa hiyo mwanamke anafunika kichwa kwa heshima ya kichwa chake. Mnaweza pata majibu eh? Mwanamke anafunika kichwa kwa adabu kwa kichwa chake. Yaani mwanamke ambaye anafunika kichwa anakubali kwamba yeye sio kichwa. Anakubali kutawaliwa. Mwanamke ambaye anafunika kichwa ananyenyekea, anaonyesha ulimwengu ya kwamba mimi si kichwa, nakubali kumilikiwa. Yaani mwanamke ambaye anafunika kichwa anafunika kichwa kwa heshima ya kichwa chake. Tunaelewana vizuri eh? Aya, naendelea. Naendelea hapa. Maana mwanamke asipofunikwa, maana mwanamke naanza mstari wake wa 5. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa. Mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yu aibisha kichwa chake. Anaibisha nani? Kichwa chake. Mwanamke anaposali au anapohutubu bila kufunika kichwa, anaibisha nani? Kichwa chake. Na kichwa cha mwanamke ni nani? Ni mwanaume. Kwa hiyo swala la mwanamke kufunika kichwa kwanza linadili kwa heshima yake kwa mme wake. This is the man. Sasa kuna kitu kingine hapa ambacho kitatusaidia kupata jibu katika hili swali la kifuniko ni nini. Sawa? Maana mwanamke asipofunikwa na acha nianze 5. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yu aibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Yaani kutofunika kichwa, kutokufunika kichwa sijui niandike hapa, kutofunika kichwa, kutofunika kichwa maana yake yani eagle sawa sawa, si ndio eagle eh? Kunyolewa. Okay, si tuko pamoja hapo? Kutofunika kichwa, mwanamke kutokufunika kichwa, eagle yani sawasawa ni kutonyolewa, yani kunyolewa, yani kutofunika kichwa maana yake kunyolewa. Ni Biblia, sio mimi, sawa? Okay, ninaongeza hapa hivi, sijaongeza, niko kwenye maandiko. Biblia ndio inasema yule ambaye hafuniki kichwa maana yake hanyolewi. Mwanamke asiyefunika kichwa ni sawasawa na ambaye amenyolewa. Yaani hakuna ingine namna ambayo unaweza ukasema mwanamke asiyefunika kichwa ni sawasawa na hivi. Biblia inasema ni sawasawa na ambaye amefanya nini? Amenyolewa. The only thing, kitu pekee ambacho kiko eagle, ambacho kiko sawasawa na kutokufunika kichwa ni kunyolewa kulingana na maandiko, sio mimi. Nilianza mwanzo nikwambia kwamba hakuna mahali Biblia imesema mwanamke avae kilemba kichwani. Hakuna. Hiyo vesi haipo katika Biblia nzima. Ni asili tu ya Kiyahudi. Tunapatana vizuri eh? Asili ya nini? Lakini asio neno la Mungu halipo katika Biblia. Naendelea kusoma. Sawa? Kwa maana niko kwenye 5 eh? Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yu aibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Kwa hiyo mwanamke anaponyolewa, maana yake anaaibisha mme wake. Unaona danger ya mwanamke kunyolewa eh? Ndio maana mwanamke anaponyolewa maana yake anakataa kutawaliwa. Mwanamke anaponyolewa maana yake anasema mimi siko chini ya utawala wa mme wangu. Mwanamke anaponyolewa maana yake anakosea mme wake adabu. Si ni Biblia? Basi ni mimi, sijaongeza wala sijapunguza, ninajitahidi kuwa sawa sawa na maandiko. Lakini mpaka hivi hapa unaweza bado ukawe na maswali kama alivyokuwa ananiuliza kondoo wangu mmoja, akawa ananiambia hivi eti hapana mtumishi, inasema mwanamke asiyefunika kichwa ni sawasawa na aliyenyolewa. Maana yake kuna kufunika kichwa na kuna, maana yake kuna kutokufunika kichwa na kuna kunyolewa. Sasa nikamuuliza, sasa kutokufunika kichwa maana yake nini? Yeye akaniambia kutokufunika kichwa maana yake kutokuweka kitambaa juu ya kichwa. Nikamwambia, je, una hiyo vesi ambayo inasema hivyo? Akasema vesi sina, lakini kwa hali fulani ya kuelewa. Je, si maana yake ni hivyo? Lakini nikamwambia sasa kwa vile jinsi wewe haujaelewa hapo na mimi huenda sijaelewa vizuri hapo, tushuke basi na maandiko. Maandiko yenyewe sasa yatakuja kutuambia hiki kifuniko ni nini. Tunaelewana vizuri hapo eh? Bila mimi kuongeza, bila mimi kupunguza, maandiko yenyewe yatasema hiki sababu mpaka hapa hivi hujaelewa kifuniko ni nini, si ni hivyo eh? Biblia imesema kutofunika kichwa ni sawasawa na kunyolewa, lakini mpaka hivi unaona labda kuna kutokufunika kichwa na kunyolewa ni mambo mawili ambayo yote mtu hapaswi kuyafanya. Yaani mtu hapaswi kunyolewa na mtu hapaswi kutokufunika kichwa. Na wenda kutokufunika kichwa ni kuweka kilemba, wenda kifuniko ni kilemba, si ndio maana yake? Lakini sasa subiri tushuke na maandiko, kama mpaka hujaelewa hapo, usubiri tushuke na nini? Maandiko yenyewe yatakuja kutuambia hicho kifuniko ni kitu gani. Sawa? Aya, tuendelee sasa. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele. Unasikia hapo eh? Mwanamke asipofunikwa na akatwe nini? Na akatwe nini?
Nywele.
Nywele zake au kunyolewa na afu eh? Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, ina maana kutokufunikwa ni sawasawa na kukatwa nywele. Ina maana kukata nywele ndo kutokufunikwa kichwa. Amen. Kukata nywele ndo kutokufunika kichwa. Ina maana ambaye amekata nywele yuko sawasawa na ambaye hafuniki.
Na ambaye amefunika yuko sawasawa na ambaye ameacha nywele. Lakini subiri, Biblia tena itatuombea vizuri hapo chini. Tunaelewana vizuri eh? Maana mwanamke asipofunikwa na akate nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Unaona hapo sasa, ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele, afunikwe. Afunikwe maana yake nini? Je, afunikwe maana yake aweke kilemba kingine? Hicho kifuniko ni nini atakachofunikwa nacho? Si ndio swali hilo eh?
Ni.
Afunikwe, hicho kifuniko ni nini? Kulingana na Biblia ya Agano Jipya. Naendelea. Biblia inaendelea inasema hivi, mstari wa 7, 11:7. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu. Si ndio hivyo eh? Si mwanaume ni kichwa? Aha, ndio maana hapaswi kufunika kichwa kwa sababu tayari yeye ni ki. Okay. Naendelea. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana unasikia, mwanamke ni utukufu wa nani? Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke, sikiliza hapa, imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani. Mwanamke awe na nini?
Na dalili ya kumilikiwa.
Na dalili ya kumilikiwa. Kwa hiyo kwa nini mwanamke afunike kichwa? Jibu lake la pili ni dalili ya kumilikiwa. Mwanamke anafunika kichwa ili akubali, aonyeshe ya kwamba nakubali kumilikiwa. Kwa hiyo mwanamke ambaye hafuniki kichwa mwanamke ambaye hafuniki kichwa maana yake anakataa kumilikiwa. Amen. Aha. Naanza, nimeshasema sababu mbili tayari eh? Sababu ya kwanza ni heshima kwa kichwa chake. Sawa? Heshima kwa kichwa chake. Mwanamke, kwa nini lazima mwanamke afunike kichwa? Ni sababu ya heshima kwa kichwa chake. Sababu ya pili, dalili ya kumilikiwa. Dalili ya kumilikiwa. Kwa hiyo kila mwanamke anayefunika kichwa anakubali kumilikiwa, anakubali kutawaliwa. Kwa hiyo mwanamke akikata nywele una haki ya kumfukuza, lakini hutaoa mwingine. Hey. Wala mwanamume hakuumbwa mwanamume, wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. 13. Je, hayo maumbili yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Sawa? Mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake. Hapa sasa tunataka jua kile kifuniko ni nini. Kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Sasa Kiswahili hapo hakijaongea vizuri, tusome kidogo Kifaransa. Sawa eh? Kifaransa kinasema hivi sasa. Kiswahili kinasema tu ili ziwe badala ya mavazi. So unaona, c'est comme un peu flou. Tusome Kifaransa na Kiingereza. Kifaransa kinasema hivi, sikiliza Kifaransa. Kinaongea vizuri sana. Naanza Wakorintho wa kwanza 11:14. La nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas que c'est une honte pour l'homme de porter des longs cheveux? Ni aibu kwa mwanaume kuwa na nywele ndefu.
Mais que c'est une gloire pour la femme d'emporter parce que la chevelure, eti kwa sababu nywele, lui a été donnée comme voile, alizipewa kama kifuniko, kama kitambaa. Yaani mwanamke alipewa nywele ili ziwe kitambaa cha kufunika kichwa. Ndio Kifaransa hicho. Kiingereza kinasema her long hair was given as a covering. Si mambo yako wazi hapo eh? Kwa hiyo kifuniko cha mwanamke ni nini kulingana na maandiko katika Agano Jipya? Ni nywele zake ndefu. Kifuniko cha mwanamke ni nini? Nywele ndefu. Kifuniko cha mwanamke ni nini?
Nywele ndefu.
Daza wa kifuniko cha mwanamke ni nini? Da ije, kifuniko cha mwanamke ni nini? Kifuniko cha mwanamke ni nywele ndefu. Yaani kila mwanamke lazima ajue kutunza nywele zake, asikate nywele zake, sababu Mungu amempa zile nywele ili ziwe kama kifuniko. Kwa hiyo kila wakati, sasa nirudishe hizi Biblia hapo. Kila wakati mwanamke lazima atambue ya kwamba hizo nywele ndo utukufu wake. Nywele za mwanamke si kama za mwanaume. Nywele za mwanamke zina siri. Nywele za mwanamke zimebeba maagano. Nywele za mwanamke ni kitu cha kipekee. Je, kuvaa kitambaa ni dhambi? Si ndio sasa swali lingine. Nasema hapana, hakuna andiko linasema kuvaa kitambaa ni dhambi. Si hata mke wangu anavaa kitambaa. Aha. Lakini havai kitambaa eti kitambaa ndio kifuniko. Hapana. Anavaa kitambaa ili kulinda nywele zake. Okay? Ila kifuniko chake ni nywele zake. Kwa hiyo anapaswa kutengeneza nywele zake. Sasa kwa kulinda zile nywele ndo anaweka kitambaa. Kwa hiyo unapovaa kitambaa, usivae kitambaa ukifikiri ya kwamba ndo kifuniko chako. Hakuna andiko hata moja katika Biblia ambalo linasema kwamba mwanamke avae kitambaa. Hakuna. Biblia ndo hii hapa. Hakuna hilo andiko halipo. Usome na kusomorola, hutaona hilo andiko ambalo linasema mwanamke avae kitambaa kichwani. Halipo. Biblia nzima ndo hii. Hakuna andiko ambalo linasema mwanamke avae kitambaa kichwani kabla ya kuingia kusali. Hakuna hilo andiko. Ila andiko ambalo linatuthibitishia ni kwamba mwanamke awe na nywele ndefu, amepewa hizo nywele ili ziwe kama kifuniko. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukavae kitambaa kama vile kulinda nywele zako, lakini sio kitambaa ndio kifuniko cha kichwa chako. Kifuniko cha kichwa chako ni nywele zako. Kwa hiyo hupaswi kukata nywele hata kidogo. Mwanamke hapaswi kukata nywele, hata kukata kidogo hapaswi, au kukata kidogo hapaswi, wala hapaswi kuziunguza, hapaswi kuzigeuza rangi, zinapaswa kubaki natural, sababu hizo nywele zake ndicho kifuniko chake. Kwa hiyo sasa, kwa kupenda nywele zake anaweza akavae kofia, anaweza akavae kitambaa, anaweza ila anacholinda ni nywele zake, sababu nywele zake ndio kifuniko. Biblia ya Kiingereza imewekwa wazi kabisa, amepewa hizo nywele ndo kifuniko. Kwa hiyo sasa lile swali la kutokufunika, maana yake kukata nywele, sasa limepata jibu. Kifuniko cha kichwa cha mwanamke ni nini? Ni nywele zake ndefu. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo kwa hili swali kifuniko ni nini? Kifuniko cha kichwa cha mwanamke ni nini? Ni nywele zake ndefu, sio kitambaa. Kitambaa ni nguo tu unaivaa ili ilinde nywele zako. Mwanamke, Mungu hakumpa mwanamke kitambaa. Mungu alimpa mwanamke nywele zake ndefu, na huu urefu wa nywele ni kulingana na nywele zako. Kifupi, usizikate. Ukizikata zinageuka kuwa fupi, na hapo umeaibisha mme wako, umemkosea mme wako adabu, umemkosea mme wako heshima. Kwa nini mwanamke hapaswi kukata nywele zake? Sababu anapaswa kuwa na dalili ya kumilikiwa kwa ajili ya malaika. Huyo malaika ni nani? Huyo malaika anayemiliki mwanamke ni nani? Mtoto mmoja alikuwa anasema ni wa malaika wa mbinguni, nikasema hacha utoto. Malaika anayemiliki mwanamke ni nani? Uingia katika kitabu cha Mwanzo. Hivi tunaelewana vizuri eh? Aha. Mwanzo 3 mstari wake wa 16. Mwanzo 3 mstari wake wa 10, Mstari wake wa 16, Biblia inasema hivi: akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto. Ndio maana wanawake wote wanazaa kwa utungu, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kwa hiyo malaika anayetawala mwanamke ni nani? Ni mume wake. Full stop. Kwa hiyo huyu malaika maana yake mjumbe, mbeba ujumbe. C'est ça être un ange. L'ange veut dire porteur du message. Na mwanamke yote anaombwa akitaka kujua lolote aulize mme wake nyumbani kwao. Kwa hiyo malaika au mbeba ujumbe wa mwanamke au malaika wa mwanamke ni mme wake. Twende katika kitabu cha Timotheo. Kwa hiyo mwanamke anapovaa kile kitambaa ni kwa ajili ya kutii nani? Kichwa chake. Kwa sababu unapotii kichwa chako maana yake unatii Kristo, maana yake unatii Mungu. Lakini kwanza unatii nani? Kichwa chako. Nafikiri hapo tunaelewana, tunaenda vizuri sana eh? Aya, Timotheo wa kwanza 2:12. Timotheo wa kwanza 2:12. Ndio maana mwanamke hapashi kutawala. No, hapashi. Mbona kuna nchi ambazo wanawake ni watawala? Mimi siingilie hilo. Mimi naishia kwenye neno tu, mwanamke hapashi kutawala, full stop. Oh, mbona Debora alikuwa anatoa maamuzi? Kutoa maamuzi sio kuwa mtawala. Eske kutoa maamuzi maana yake uko mtawala? Hapana. So unaweza itwa tu sababu uko na hekima au unatoa mashauri hapa. Vile unakuwa mtawala? Hauko mtawala. Wewe unasaidia tu mashauri basi, lakini hujafanywa kuwa mtawala. Mwanamke hapaswi kutawala. Oh, mwanamke hapaswi kuwa hata kapita. Mwanamke hapaswi kuwa hata nyumba kumi. No, c'est ça, c'est la Bible. Unajua mambo mengine lazima tuambie watu ukweli. Mwanamke kazi yake ni kukaa jikoni basi, kupikia mume wake chakula na kulea watoto, na ataokolewa kwa huko kuzaa. Mais c'est comme ça, c'est clair. Ndio maana mwanamke anaitwa kutii mume wake. Yaani mwanamke anaolewa, anakuwa mtumwa wa mume wake, anakuwa mtawaliwa wa mume wake. Lakini sasa huo utawala sio kama ule utawala wa kimabavu, sababu mke wako ni sehemu yako. Hivi sijui unaelewa hapo? Kwa hiyo mke wako ni wewe. Kwa hiyo unapomtawala mke wako ni kama unajitawala wewe mwenyewe. Ni ule utawala wa Ukristo wa upendo. Lakini mwanamke ni wa jikoni. Mwanamke ni wa nyumbani. Sawa papa? Hey. Sio mwanamke alienda kazini, oh, alienda kule, oh, alienda tena kule, oh. Mtoto wangu mmoja Ulaya alikuwa ananiuliza, baba, huku Ulaya maisha ni magumu, mwanamke asipofanya kazi hatutaishi. Nikamwambia sawa, huko ni Ulaya haina shida, lakini sisi pia hatutakosa kusema neno la Mungu kwa sababu nyinyi mko Ulaya. Okay? Mwanamke kazi yake ni jikoni. Full stop. Apikie watoto chakula, alee watoto wake, alee na mme wake. Masuala ya mwanamke sijui anaenda wapi, anaenda wapi, anapanda gari, anaenda kule, ni kinyume ya neno. Na ndio chanzo cha matatizo mengi, sababu wanawake wengi hawakai na nafasi zao. Huyu anayestahili kushughulika huyo ni mwanaume, sio mwanamke. Sawa? Ehe. Sasa wanaume wengi hawashughuliki, wanaachia wake zao, na ndio inaleta chanzo cha matatizo. Mwanamke nafasi yake ni wapi? Jikoni. Mwanamke nafasi yake ni wapi? Jikoni. Alee watoto, azae watoto, alee mme wake. Ataokolewa kwa uzazi wake. C'est ça la place de la femme selon la Bible. À la cuisine. Oh, sasa mwanamke asiwe askari jeshi. Jamani, nafasi ya mwanamke katika ndoa ni jikoni. La place de la femme c'est à la cuisine. Ina maana atakuwa anakaa tu jikoni, asubuhi jikoni, jioni jikoni, usiku jikoni. Nafasi ya mwanamke ni jikoni. La place de la femme c'est à la cuisine. Ndugu Branham akasema ya kwamba wanawake wengi wamekuwa wakosefu wa adabu kwa sababu hawako na nafasi zao. Wanawake wengi wamekuwa na wakosefu wa adabu sababu hawako na nafasi zao. Lakini ukiacha mwanamke na nafasi yake atatulia. Kwa hiyo wanawake wetu ambao wako makazini tuwatoe makazini. Mimi sijasema hivyo, ila tu nimesema nafasi ya mwanamke ni wapi? Jikoni. Mama, ukiolewa nafasi yako ni jikoni, kwa mume wako jikoni, kupika chakula, kulea watoto na kulea mume wako, ndo kazi ya mwanamke hiyo.
Mwanamke sio pale awe manager. No, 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 no. La femme n'est pas créée pour ça. Quand vous donnez une place de responsabilité à une femme, vous êtes en dehors des Écritures. Oh, kwa hiyo mwanamke aweze kuwa waziri mkuu? Jamani, sijui hilo. Mimi ninachojua ni kwamba mwanamke nafasi yake ni jikoni, nyumbani kwake na mme wake. Kwa hiyo huyo mwanamke waziri mkuu, that is up to him. Nilikuwa nimesema hey, da ijata fujo. Timotheo wa kwanza 2:12, eh? Aya, Timotheo wa kwanza 2:12 nasema hivi. Mnasikiliza hapo vizuri, eh? Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume. Simpi mwanamke ruhusa ya wala kufanya nini? Kutawala. Mwanamke haruhusiwi kutawala mwanaume. Sasa ukiwa kapita wa mwingine hautawale wanaume. Alafu tusiseme kweli kwa nini? Eh? Ukiwa mwanamke waziri mkuu hautawale wanaume. Mais c'est ça. Alors que la Bible interdit à la femme de dominer sur les hommes. Une femme ne doit pas dominer sur les hommes. Pourquoi? Parce que, kwa nini mwanamke hapaswi kutawala wanaume? Kwa sababu mwanamke alitoka ndani ya mwanaume. Hili ni katika ndoa na katika maisha ya kawaida pia. Mwanamke hapashwi. Mwanamke kazi yake ni jikoni kupika chakula na kulea watoto na kuzaa watoto na kulea watoto. Full stop. Mwanamke akikaa nafasi yake anatuliaga. Shida ni sisi wanaume hatuache wanawake nafasi zao. Mwanamke haruhusiwi kutawala. Alafu nyinyi kanisani kwenu mwanamke aweze kuwa kapita, kwetu hapana. Kanisani kwetu mwanamke awe mkuu wa kijiji, mwanamke awe mwenyekiti, hapana. Huyo hawezi. Hawezi kabisa. Yaani mwanamke awe mkuu mwenyekiti? Hapana. Ina maana kanisani kwenu mwanamke aweze kuwa waziri mkuu? Kanisani kwetu hapana. Mwanamke hawezi kuwa waziri mkuu. Sababu mwanamke akiwa waziri mkuu itabidi sasa anyolewe. Itabidi sasa akate nywele. Kwa sababu tayari ni waziri mkuu, si anaanza kutawala. Na dalili ya kumilikiwa ni nini? Ni kifuniko, ni nywele zake ndefu. Sasa wakati mwingine ni kudanganya, wewe una nywele ndefu. Unaona kwenye issue ya nywele iko very serious. Ina maana hii issue ya nywele inaambatana pamoja na utawala wa kutawaliwa kwa mwanamke. Sasa kwa vile kisi wanawake hawataki kutawaliwa tena, wanaanza kata nywele. Kwa mfano Burundi, karibia wanawake wote wanakata nywele. Hili ni ishara ya kukubali, kutokubali kutawaliwa. Ina maana ni usasa. Sote tuko sawa sawa. Ndio hiyo sasa. Inapelekea mwanamke kufanya nini? Kukata nywele. Lakini neno la Bwana haliruhusu mwanamke kutawala. Sasa nyinyi mmeshaanza waingiza kuwa watawala, wabunge wanawake, mawaziri wanawake, maraisi wanawake, watakosaje kukata nywele? Sababu akiendelea kuweka hizi nywele, maana yake anakubali kumilikiwa. Sababu nywele ni dalili ya kumilikiwa. Dalili ya kufanya nini? Ya kumilikiwa. Sasa yeye ameshakataa kumilikiwa, ni yeye sasa anamiliki. Atakosaje kukata nywele? Ndio maana nimeona spika wa bunge moja hivi hapa kwetu Afrika ni mwanamke amekata nywele. Spika wa bunge fulani hivi amekata nywele. Nikasema huyu mama amekata vizuri kwa sababu yeye tayari ameshakuwa spika wa bunge. Ina maana yake anamiliki, anatawala wanaume. Na kuweka nywele maana yake unakubali kutawaliwa, na yeye amekataa kutawaliwa, ndio maana amekubali kuwa spika wa bunge. Kwa hiyo sasa lazima atoe nywele, sababu nywele ni dalili ya kumilikiwa. Sasa yeye hamilikiwi. Do you see where the problem is? Kwa hiyo hii ndo shida. Wanawake lazima wakubali kukaa na nafasi zao. Wakikaa na nafasi zao, dunia itakuwa vizuri. Tatizo kubwa limeanzia hapo. Ndo wakaingiza kitu cha haki sawa, wakaingiza kitu cha gender balance, wakaingiza kitu kwamba sote tuko sawa sawa, lakini sio neno, sote hatuko sawa sawa. Do you see where the problem is? Sote hatuko sawa sawa, tuko watu wawili tofauti. Kwa hiyo hili swala la kifuniko cha mwanamke liko very serious, sababu ni ishara ya mwanamke kumilikiwa, na ni ishara ya mwanamke akae na nafasi yake, akubali kutii mwanaume, atii mwanaume. Kwa hiyo ni swala ambalo linaambatana haswa na mme wako katika maisha yenu. Kwa hiyo ni neno la Mungu ambalo ni la kilindi sana, swala la mwanamke kufunika kichwa, sio swala la mzaha. Amen. Kwa hiyo kifupi ndo hivyo, ni swala la kilindi, ni swala la uzito sana, na kila mwanamke Mkristo lazima afunike kichwa. Mwanamke Mkristo lazima afanye nini? Afunike kichwa. Sasa kwa mfano sasa, kwa mwanamke mchungaji, mwanamke mchungaji tena atafunika kichwa, sababu kila mhubiri ni mtawala. Mhubiri akisimama hivi akiambia watu wote semeni amen, wote wanasema amen.
Maanake ni mtawala, sababu kuwa mtawala maanake ni kutoa instructions. Kila mhubiri ni mtawala. Mhubiri akisimama akisema nyote nasema simameni, watu wote si wanasimama? Mhubiri akisema haya mpepee Yesu, si wote wanampepea Yesu? Ina maana mhubiri ni mtawala. Sasa ndo maana neno linakataza mwanamke asiwe mhubiri, kwa sababu mwanamke akiwa mhubiri atakuja kuwa mtawala, na akiwa mtawala basi hana haja tena ya kuweka kifuniko. Ndo maana sasa wengi wanakata nywele alafu anaweka tu kitambaa. Shetani ameshaingia kati, anakata nywele alafu anaweka tu nini? Kitambaa, alafu anaenda kuhubiri. Ujanja wa shetani, mbinu za ibilisi zimeshaingia kati. Sasa nyinyi mnaona kitambaa, mnafikiri huenda ni kifuniko. Sio kifuniko, ameshaondoa kifuniko, amebaki tu na kitambaa, lakini ameshaondoa kifuniko. Na wanawake wengi wanaokata nywele ni wakosa adabu, sababu wamekataa kumilikiwa. Wanawake wengi wanaokata nywele hawakubali kumilikiwa. Ulichopewa wewe mwanamke, dalili ya kumilikiwa ni nywele zako ndefu. Linda nywele zako. Wanawake wanaokata nywele hata aweke kitambaa hawezi kukubali kumilikiwa. Na wanawake wengi wa Kikristo sasa katika makanisa yetu wanakata nywele alafu anaweka kitambaa juu. Ameshaondoa kile kifuniko alichopewa na Mungu, yeye anaweka kifuniko chake binafsi. Mwisho wake sasa kuna roho fulani ya kutaka kutawala ambayo inaingia ndani yake, inamfanya akatae kutawaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ameshaondoa dalili ya kutawaliwa. Hivi unapata vizuri? Mmeelewa vizuri uzito wa mwanamke kufunika kichwa chake? Kwa hiyo mwanamke kufunika kichwa ni jambo nzito sana sana katika maandiko, sio jambo la mzaha, ni jambo nyeti sana, ni ishara kubwa. Kwa hiyo kila mwanamke anayelinda nywele zake na kuziacha kuwa ndefu natural ni mwanamke wa kusifu, ni mwanamke wa kusifu, sababu amekubali kutawaliwa, amekubali kumilikiwa. Lakini mwanamke anayekata nywele zake na kuweka kitambaa, huyu ni mnafiki, ni mwongo, kwa sababu anaondoa kifuniko halisi, anaweka kifuniko bandia ili kupumbaza watu macho kwamba amefunika, lakini mbele za Mungu hajafunika. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Maana yake kila anayekata nywele na kuweka kitambaa mbele za Mungu hajafunika kichwa. Hivyo umeelewa vizuri hapo eh? Ndio hivyo. Kila anayekata nywele zake, kila mwanamke anayekata nywele zake na kuweka kitambaa juu ya kichwa chake mbele za Mungu hajafunika. Kifuniko chako ni nywele zako ndefu. Kwa hiyo lazima uweke nywele zako ziwe ndefu. Kama utaweka kitambaa juu, uweke kitambaa juu kwa kulinda nywele zako, lakini kifuniko chako sio hicho kitambaa, ni nywele zako ndefu. Asema Biblia. Si tumesoma sote maandiko hapa mwanzo mpaka mwisho. Kuna andiko ambalo linasema mwanamke avae kitambaa? Hakuna. Kuna andiko ambalo linasema mwanamke aweke kilemba juu? Hakuna. Mwanamke lazima afunike kichwa, lakini kifuniko cha kichwa chake ni nywele zake ndefu. Kwa hiyo mwanamke anapokata kichwa, anapokata nywele zake, maana yake anakataa kumilikiwa, maana yake haheshimu mume wake, haheshimu kichwa chake, na kichwa chake ni nani? Ni mume wake. Unaona jinsi gani lilivyo nyeti hili swala la kifuniko cha mwanamke. Ndio maana nimefanya hili somo fupi leo ili kwamba watu waone uzito wake. Kwa hiyo dada yangu, mahali popote ulipo, jifunze kufunika kichwa chako. Narudilia tena, dada yangu, mahali popote ulipo, jifunze kufunika kichwa chako. Mama yangu, mahali popote ulipo, funika kichwa chako. Lakini kifuniko chako ni nini? Nywele zako ndefu, sio kitambaa. Kwa hiyo kama utaweka kitambaa, weka kitambaa ili kulinda nywele zako, sababu nywele zako ni nywele za thamani, ni urembo wako, ni utukufu wako. Nywele za mwanamke, nywele za mwanamke ni ndo urembo wake, ndo thamani yake. Kwa hiyo unaweza ukaweka kile kitambaa kwa kulinda zile nywele zako, ile thamani yako, ule urembo wako, sababu kile ndo kifuniko chako. Kwa hiyo unaweka kitambaa kwa kulinda zile, ila sio hicho kitambaa kifuniko chako. Asante sana wapendwa, naamini mmenielewa. Yeyote aliye na swali namkaribisha akaulize kuhusu swala la kifuniko, niko tayari kujibu. Basi Bwana abariki haya katika jina la Yesu Kristo, amen.